Kwa hiyo nakushukuruni sana na msirudi nyuma. Kazi mliopata hiyo au mlioanza, kazi ngumu. Shaban Robert anasema kadhalika na mwalimu, mwalimu ni wewe, kukuza yako fahamu, na yeye ana sehemu ya heshimayo apewe, ana madai ya haki kwako ya urafiki, sababu alishiriki ujingani, utolewe. Nyinyi mna kazi ya kuwatoa watu ujingani.
Salawati.
Meza naiachia wenyewe, wakati wangu umekwenda. Siku zote pale mwenyekiti anasema wewe mzee mwakani ufiki, lakini anaona miaka inakwenda tu.
Anaona inakatika.
Siku moja tukawa wakati tunaanza uchaguzi wa TIC wakanifanyia fujo vijana, nikatoka na kilemba changu nikasema pale, mtu yoyote atakayeharibu uchaguzi huu nampa siku 5 za kukaa duniani. Siku ya 5 kama hajatoka duniani ninachoma moto kilemba changu hapa uwanjani. Basi kila mmoja alisema kwamba hapa mambo leo yameharibika. Lakini mikwala lazima uwe na fikra. Kwa hiyo nakushukuru sana. Katika lugha yetu ya Kimakonde tunasema chihongoleke chumbumundala.
Chihongoleke achimudala.
Achimbumundala.
Asante.
Maana kisiki cha mpingo, mwanaume hapana kurudi nyuma, tunakwenda mbele. Mimi katika maisha yangu yote, hata kama ilikuwa wananipiga daruga, labda nisiweze kuinuka, lakini nikiweza kuinuka nitang'ang'ania mpaka nitie goma. Hizo ndio fikira za mwanamume. Kwa hiyo chihongole cha chimbumundala, msirudi nyuma, vita mbele. Kama anavyosema Samora Machel, luta continua. No pessoa vai para casa dele, nada.
Kireno.
Lazima tuende mbele, ingu ni Kireno. Kwa hiyo nakushukuruni sana sana, nakushukuruni. Na bado niwaambie kwamba na watoto wadogo na wengine
Waambie, waambie, waambie.
na watoto mimi labda pengine 21, na wengine wadogo wadogo mwaka huu ndio wameanza chekechea.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ni kwa mke mdogo huyo. Mwambie kama kwa mke mdogo huyo.
Na nafikiria kuongeza mtoto. Mwaka jana walipokuja katika maulidi, yule mtoto wangu mdogo alikuwa ananikimbilia Imiyuni, yeye ndio alikuwa bado mdogo dogo, baba baba. Sasa wazee wananiuliza yule mjukuu, nikamwambia ngoja tumuite mke wangu tumuulize kama ni mjukuu wangu au mwanangu. Kwa hiyo na wajukuu labda sijui 30 na ngapi, si wajui wengine, na wajukuu waliozao tena ujukuu.
Vitukuu yani.
Na kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Na nina matumaini labda pengine mwaka kesho kufunga dimba nipate mtoto mmoja wa kiume nimuite Abdul Muttalib.
Mwaka kesho ufunge dimba.
Mwaka kesho kazi itafanyika. Nitafunga dimba la Abdul Muttalib.
Mashaallah.
Usiwaze, si kama kwamba atanisaidia mtu, wallahi wa billahi, sijui huyo mtu akija asije akajipatia matatizo ya wenda wazimu, akasema nimsaidie shehe katika kazi ya nachie mwenyewe. Kwa hiyo karibuni sana. Mtindo huu Sheikh Jalala kwa mara ya kwanza kabisa tumeuanza sisi, mmeuanza nyinyi huku mfumo huu, na tunaomba uendelee. Huko tulikotokea katika society mbalimbali hatukuwa na mtindo huu, lakini kadri tunavyokucha na fikra zinakwenda mbele. Mimi ninashukuru sana, mnafanya kazi nzuri sana. Poleni, poleni sana. Vijijini kuna matatizo mengi sana, si mchezo. Moja ya matatizo ya vijijini maji. Unaweza kukaa kijiji maji hakuna, utembee na baskeli ukatafute maji urudi pale ndoo moja. Katika kijiji changu mbunge akaniambia kijiji chako maji ni ugonjwa wa ukimwi, hakuna. Mimi nikamwambia wewe siye Mungu Na wala sitaki kuzungumza na wewe. Leo pana maji. Mungu aliniambia hapa pana maji, ni kitu kingine pana maji. Kwa hiyo tatizo la maji imekuwa tatizo dume sana katika vijiji vyetu. Kwa hiyo na nyinyi na ni mashehe lazima mpate maji wakati wote. Kwa hiyo ninakupongezeni na ninakupeni pole sana kwa kazi ngumu mliokuwa nayo. Asanteni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.